Chuo Kikuu cha Iringa ni moja ya vyuo bora nchini vilivyobobea katika fani ya uandishi wa habari na utangazaji ukilinganisha na vyuo vingine nchini Tanzania. Hivyo, kwa kuhakikisha tasnia hii inakuwa na kuendelea kuibua wanafunzi bora katika ushindani wa soko unaozingatia taaluma na maadili ya uandishi wa habari, wahadhiri Chuo Kikuu cha Iringa huhudhuria semina na mafunzo mbalimbali yanayotolewa ndani na nje ya bara la Afrika ili kuboresha namna ya utoaji wa mitaala kwa wanafunzi. Kwa karne ya 21, huduma ya habari mitandaoni, yani online journalism, pamoja na mawasiliano onyeshi, yani visual communication, ni teknolojia inayokuwa kwa kasi tofauti na nyingine katika tasnia ya habari ikilinganishwa na redio, televisheni, magazeti pamoja na mawasiliano ya umma. Lakini vyote hivi hutegemea sana mitandao ya kijamii ili kuwafikia watu wengi. Mawasiliano onyeshi ni uwasilishaji wa mawazo, ujuzi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, ambao huzingatia matumizi ya michoro, ishara, vielelezo picha na grafu ili kurahisisha utoaji wa taarifa, elimu na nadharia mbalimbali kama vile uandaaji wa filamu, makala bunifu pamoja na habari. Hivyo kwa miaka mingi wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Iringa hupata wasaa wa kuhudhuria mafunzo na semina mbalimbali nchini Holanzi ili kujifunza na kuboresha mbinu za ufundishaji kwa wanafunzi chuoni hapo. Lakini kwa mwaka huu mambo yamekuwa tofauti kidogo, kwani wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Hanze wanapata fursa ya kufika Tanzania na kutoa semina elekezi kwa wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa na Chuo Kishiriki cha Tumaini Dar es Salaam TUDARCo kwa muda wa siku 5. Baada ya semina hiyo, UoI TV inapata wasaa wa kuzungumza na wakufunzi hao kutoka Uholanzi kutaka kufahamu kiunagaubaga lengo la mafunzo hayo walioyatoa kwa muda wa siku 5.
My name is Danny Bolhuis. So I'm a
Jina langu ni Dan Baluzi, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Hanze. Ni mbobezi katika masuala ya mawasiliano ya kimataifa na mawasiliano onyeshi. Mara nyingi nashirikiana na mwenzangu Maluzi pamoja na wahadhiri wengine katika kutoa mafunzo kwa wanafunzi. Nafikiri kuwa tasnia ya habari kwa Tanzania na mbinu za ufundishaji upo kianalojia zaidi, hasa kwa upande wa magazeti. Lakini nawaona mpo katika hatua nzuri katika huduma za habari mitandaoni. Ni furaha zaidi kuona juhudi zenu katika ufanyaji kazi kwa vitendo.
And we're happy to help with that.
Sifa ya kijana ni kutumia fursa na sio kuota ndoto. Na hapa wakufunzi hawa wanaeleza hatma wanayoiona kwa waandishi wa habari za Kitanzania katika ulimwengu wa waandishi wa habari za mitandaoni pamoja na mawasiliano onyeshi.
I'm a teacher for 6 years now at Hanze University.
Jina langu ni Maloezi Bugina, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Hanze kwa zaidi ya miaka 6 sasa, nikifundisha mawasiliano onyeshi. Tulikuja hapa tangu Jumatatu iliyopita. Tulikuwa tukishirikiana na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari, na tulizamilia kutoa mafunzo kwa namna ya kuandaa miongozo ya ufundishaji, uhariri pamoja na mazoezi kwa vitendo. Nafikiri hatima ya tasnia ya habari kwa Watanzania ni njema. Naona walimu wenu wakiwa na moyo wa kujitoa. Tunajivunia kutoa mafunzo haya kwa wahadhiri chuoni hapa. Tunafurahi kuwaona wanafunzi wakifanya kwa vitendo zaidi.
Your teachers are so passionate about what they do and about journalism.
Na je, wahadhiri waliopata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya wanaona nini katika kuandaa mitaala rahisi katika utoaji wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi?
Ni mazuri sana sana kwa sababu pia unapata muda wa kupata experience kutoka kwa wakufunzi kutoka chuo hicho kingine cha Hanze. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, hasa namna rahisi ya kupeleka ujumbe wa somo ambalo unaliandaa kwa wanafunzi ambao tunaita ni tutorials. Badala ya mwanafunzi kumfundisha labda namna ya kupiga picha kwa kutumia maneno, unaweza ukarekodi video ambayo itaonyesha hatua moja baada ya nyingine, mwanafunzi aweze kufanya kile ambacho unamfundisha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeona mafunzo ni mazuri sana.
Kwenye kila darasa utawakuta wako wanafunzi ambao wana mwitikio mkubwa sana wa online journalism, pengine tofauti na kipindi chetu. Nakumbuka hata wakati mimi niko shule, kwa darasani kwetu nilikuwa ni mimi peke yangu ndio nina mwamko na online journalism, wengine wote bado walikuwa wanawazia kwenye mainstream. Kwa hiyo Online journalism inakuwa na imekuwa neema pia kwa sasa hivi pia kukua kwao pia na mambo mengi yamebadilika, yameboreshwa zaidi, na kama hivyo unavyoona wahadhiri wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wamepewa mafunzo kuhusiana na ya mambo ya digital content creation, mambo ya storytelling na mambo mengine ambayo tuna na imani yanaenda pia mafunzo haya yanaenda kuwajaza zaidi wanafunzi kuhusiana na online journalism.
Hata hivyo, mhadhiri na mbobezi wa masuala ya habari na lugha Bwana Esau Ntabindi anaeleza licha ya faida ya kuwepo kwa habari za mitandaoni na mawasiliano onyeshi kwa karne hii kumerahisisha utoaji na usambazaji wa habari kwa haraka, ila ni tishio kwa tasnia ya habari kutokana na uwepo wa makanjanja.
Wanafunzi nao wanaweza kunufaika katika maana kwamba inaweza kuwa ni moja ya mada au topic tunavyosema kwa Kiingereza kwenye digital media, kwamba na wenyewe wanaweza kujifunza kwamba huko mbele inawezekana na wenyewe wakaamua kufundisha kwa namna ambavyo sisi tumejifunza. Kimsingi mchango ni mkubwa katika maana ya kwamba angalau taaluma itakwenda kidijitali zaidi na inakwenda na watu ambao kimsingi wamesoma. Sio kila mtu tu kama unavyosema unavyoita makanjanja. Maana sio kila mtu ni mwanahabari, ila kila mtu anaweza kuwa anaandika anavyotaka. Sasa mwanahabari lazima kuwe na mtu ambaye anafuata maadili. Sasa kama mwanahabari amesoma na anafuata maadili na pia anafahamu kwenda kidijitali, nadhani kwamba tunaweza kuiokoa sana taaluma yetu na watu wakatuelewa tunafanya nini, kuliko kuachia kila mtu anayejisikia imadi anaweza kuingia YouTube na vitu gani, basi anapeleka vitu anadhani kwamba ni habari.
Inaelezwa kuwa uwasilishaji wa mafunzo kwa njia hii ni bora sana, kwani kwa mujibu wa taarifa za mtandao wa Capsicum Media Works wa mwaka 2022 unadai kuwa watu wengi hutegemea sana mawasiliano onyeshi katika kujifunza vitu mbalimbali, na kulingana na utafiti waliofanya, 70% ya watu huelewa mambo vizuri kwa njia ya kuona, 20% ya watu hukumbuka kile wanachosoma, huku 10% ya watu hukumbuka kile wanachokisikia. Kufikia hapa tumefikia tamati ya makala hii fupi kutoka hapa UoI TV. Mwandaaji wa kipindi hiki ni Elisha Magolanga. Mimi naitwa Pasco Mtika. UoI TV tulonge kidigitali.